Bunge hamjambo? Hamjambo tena. Naona rafiki zangu wamekasirika, lakini pole sana, ni ya dunia. Tunasema hivi, okay? Ruto, kusema ukweli, my friend, Natembeya ODM Kenya, Ruto hana mpinzani kabisa. Enda mbinguni, kwa kaburi, uende kwa msitu, hakuna mpinzani Kenya wa Ruto. Na kama hapo, tuambie ni nani? Aliyekuwa ni mmoja, na bahati mbaya amesafiri tena mbinguni. Mwenzangu amesema ukitaka kumenyana na Ruto, amsha baba, na mtu aweza kumwamsha. My friend, hautamwamsha, ameenda. Lakini pole. Scorecard ya Ruto iko smart. Eh? Barabara zinapita. Mwe. Chakula ni mingi Kenya, useme nini? Hata mimi nimeshiba. Wakati wa Uhuru nimeshika njaa sana mpaka nikakonda. Sasa niko sawa. ODM, saa hii najua umekula. Sababu ya Ruto. Mchezo iko sawa. Usalama, wizi wa ng'ombe tumemaliza. Ufisadi tumenyorosha. Waliosema kwamba ndio Waisraeli wa Kenya tumekanyagia hapa chini. Ruto hana mpinzani. Kama mama tu mama mwanamke hapa Tanzania amechapa wanaume. Mwanamke amechapa wanaume hapa. Mzee mkongwe Museveni amekanyaga wote Uganda. Kuna kaseka ingine kamefyeka zaidi 92 years. Kamefyeka watu wapi? Cameroon. Unaambia Samoei, Oyo, Warrior, soja mwenyewe, etashindwe. Na hii watu wako Kenya hii. Akina Gachagua. Matiang'i akiongea ni kama pasta. Ashinde Ruto. Kalonzo kipara imemea amejisahau. Kenya hakuna mpinzani wa Ruto. Alikuwa tu mmoja na mtu apata mwingine saa hii. Mkitaka vizuri fanya hivi. Ambia Ruto tamu hii ishe, ongeza ya pili, ataongeza ya tatu. Sababu tukiendelea hivi ataongeza ya tatu. Ukileta fujo unaswaga one left, ukienda sana top left, ukipita zaidi unanyongwa na kuswaga tupembelezi. Hatupembelezi. Mama anaswaga watu hapa. Hapa ni wanaume, tunaonana mtu humu. Ruto amechapa kazi. Kenya, Ruto akiingia ilikuwa masikini. Uchumi wa Kenya ulikuwa kwa magoti. Sasa yuko kwa kichwa. Namba 6 Kenya. Namba 6 Afrika mzima. Kenya iko namba 6. Na akiingia Uhuru alikuwa ameangusha nchi. Sasa mtu kama Natembeya huyu kwa kutembea msituni huko. Alipeleka ng'ombe kwa matanga Raila umtambue. Hakutambuliwa. Walimwacha kwa msitu huko, kwa penzi huko nyuma. Hatambuliwi. Hana maana. Kiongozi mwenye anaongea ni Mudavadi, lakini Mudavadi ako kwa kasi, atatoka hapo 32 tutafute kasi. Lakini kwa saa hii my friend, Ruto hana mpinzani. Labda utafute mpinzani mwingine na mngojea azaliwe. Saa hii hayuko. Asante sana. Kama umekasirika, pole. Kama umefurahia, sema asante. Asante baba. Asante, sema asante.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipatia fursa hii. Na mimi naitwa Festus Muliati. Mimi ni mkazi wa Mountain View. Na kwa hii mambo ya Mheshimiwa Rais na urithi wa 2027, wale wote tunazungumza na hao labda hapa, afadhali hata ule mwenye hajakuja hapa. Nyinyi ni wanasiasa na mmefanya siasa Kenya, na mnajua Mheshimiwa Rais akisimama pale kwa gari Malava akisema Raila alikuwa mshindani wake peke yake. Ikikuja kisiasa namuunga mkono 100 kwa 100. Ikikuja ni kwa siasa ya Kenya kwa uchaguzi, William Ruto ule uko right kusema Raila ndiye alikuwa mshindani wako, kwa sababu katika taifa letu la Kenya hatushindanishi sura, hatushindanishi urembo, hatushindanishi ukabila. Urais inashindanisha ajenda na maendeleo. Scorecard yako, scorecard ya Kenya kufikia saa hii, yule mwenye alikuwa anaweza bishana na Ruto ni Raila Odinga. Narudia kwa kuambia hivyo, ni Raila Amolo Odinga peke yake. Hawa watu wengine wote wenye wako kwa upinzani ukiwaangalia na ile yenye tunashindanishanga kwa kura, hakuna. Na kama ni Mheshimiwa Natembeya hajaserve chochote kwa national, amekuwa tu mshirikishi wa serikali hapa Rift Valley. Ataeleza nini wa Kenya? Kama ni huyu mwingine mwenye alifukuzwa kwa ofisi, huyu Gachieta, hana scorecard, Miaka 2 alitumia kuwekea wenzake vizuizi wasiende mahali. Sasa atapishana na Ruto aje? Ndio tunaangalia tunagundua kama kifo kweli ingekuwa na huruma ituachie baba. Huyo ndio mshindani pekee sisi kama watu wa serikali tungeangalia. Lakini sasa hao wengine ni kukanyaga, kukanyaga, kukanyaga na kukanyaga. Hatuna mshindani. Tunajua siasa ya Kenya ni ajenda. Tunajenga barabara, tunajenga stadium. Tumesukuma mpaka vijana at least hata kuna mahali wanapewa pesa. Imewahi tokea wapi? Imewahi tokea wapi hapa Kenya? Hata mimi baba yangu hajakuwa chochote, nimetumiwa message na serikali niende nichukue kitu. Imewahi tokea wapi? So huyu president hata leo amekuwa mahali inaitwa Emuhaya. Huko ni mahali penye Uhuru alikaa miaka kama 10 hajawahi fika. Hata hajui hiyo ni Kenya. Sasa hao ndio watu mnataka Ruto abishane nao. Unajua Mheshimiwa Raila alikuwa national figure. Alikuwa ameingia kila mahali, ndio maana tunamhesabu kama mpinzani. Hao wengine ni kuzungukia kwao. Na hakuna mtu ataongoza Kenya na kwao. Wewe huwezi amuka unazunguka region moja alafu useme wewe ni mpinzani wa urais. Hakuna urais inafanyika region moja. Urais ni ya Kenya, na kwa saa hii sura yenye inaonekana ni William Samoei Ruto, kwa sababu tunajua kupima. Hauwezi pima na hasira, tunapima na kazi na tunapima na economy. Economy ya Kenya tunaangalia tu food substances, watu wanakula, watu wako na usalama na watu wako na afya. Kama ni afya tumetaji, nyinyi mnajua. Mnajua mambo ya afya, hata ungeongelelea hapa Kenya. Maskini angeongea afya, lazima utuite tuchange ndio utibiwe. Afya saa hizi unaweza tibiwa kabla ya harambee. So hizo ndio vitu tunataka kubishana. Lazima utuambie Natembeya, umaitibu watu wangapi? Umaijenga barabara wapi? Umaifungua hospitali wapi? Umaipea nani stima? Wewe unataka kuwa mpinzani wa Ruto, umaifungua darasa wapi? Lakini wewe kwenda kusema unajenga vipingo hoteli, unachagua watu kwa sura, ati hao watoto tunawajua kwa sura, ukisema Rift Valley. Sasa hao ndio wapinzani. So Raila peke yake, mkitaka kutushinda mfanye miujiza muamshe Raila. Nyinyi wengine tutawafyeka asubuhi mapema. Kuna kitu kingine.
Wewe ndio mmoja uliua Raila.
Hello. ODM. ODM.
Mimi siwezi kubaliana na mambo ya rais. Rais ajifunze kuongea. Rais walishikana na Raila hawakusikizana, watakuwa pamoja mpaka amuke mpaka 27. Rais alisema Uhuru rais wetu mwenye najua Raila Amolo Odinga alisema amemuunga mkono mpaka 27. Hakusema atafanya nini, atakosa kusimama. Nauliza rais, wakati Raila alisema atajiunga 27 atasimama, ndio sauti ilipotea, tukashindwa hii sauti imeenda wapi? Rais amesema mwenyewe, ule alikuwa anamtisha alikuwa nani? Raila Amolo Odinga. Tunataka kujua hiyo ni sherehe ama ni kuongea kwa mkubwa. Rais mwenyewe ametamka na mdomo yake. Nauliza rais, kama advisor wako si wazuri, tafadhali jifunze kuongea. Unakuja kutukanyaga vibaya, kwa sababu itakuwa kama Tanzania. Hii mambo umetamka vibaya. Naambia William Samoei Ruto, hiyo matamshi kwa Raila ati yeye ndiye alikuwa kumpiga hao ni mswaki kwake. Hiyo mambo inakukera. Which means unajua kifo Raila. Sababu hii mambo imetukera wa Kenya. Nataka rais ujifunze kuongea. Kama na advisor uko nao, hawa advisor waambie wakuje vizuri ama wafute kazi. Sasa mimi kama Evans Ogola Mkakati ODM mwenyewe, hiyo kitu imenikera. Naambia Ruto, nalia, baba alikufaje? Hiyo ni kitu inanilisha. Kwa nini ukasema yeye alikuwa anakutisha? Kwa nini? Mimi nalia na namaliza. William Samoei Ruto, Utatueleza ukweli baba alikufaje? Mwenyezi Mungu nisaidie. Asante.